Kuna kitu kimoja labda nikwambie, labda sisi tunaongozwa na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika,
Mwenyekiti?
wa vilabu barani Afrika.
Mhm.
Sasa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anapokaa, nchi zote zinamwangalia za Afrika, mwenyekiti anafanya nini? Sasa kama mwenyekiti anatoa kanuni, anaenda kukaa kwenye busara, anaweza kwenda kuamua kesi ya Burkina Faso?
Haiwezekani hiyo.
Kama mwenyekiti anakaa ndani ya nchi yake, anashindwa kufuata kanuni, sawa, anafuata busara, kesi imetokea Burkina Faso, ataweza kufuata kanuni?
Hapana.
Kitu ambacho kitakuwa kifanyaje? Hakiwezekani. Na ndio maana rais wetu kasimama kwenye kanuni. Si ushaelewa?
Na kusoma vizuri na
Sisi tunamwamini, hatuna shaka naye, na sisi tunamfahamu. Akishasimamia kitu huwa ashindwaji,
mnamfahamu na akishasimamia kitu.
huwa ashindwaji.
Kwa hiyo
Yule kwanza usimfananishe, sawa, na hawa wenye viti wa mchongo mchongo. Usiwafananishe na hawa wenye viti wamewekwa.
Kuna watu wamewekwa.
Yule kachaguliwa, watu wamewekwa. Sasa kwenye uchaguzi wa Mangungu nakwambia amewekwa, wamekuja watu sio wanachama wa Simba.
Mhm.
Unasemaje kama hajawekwa? Alikuja Ibenge mwanachama,
Ehe.
alikuja Manzoki mwanachama.
Mhm.
Sasa pale kulikuwa na uchaguzi? Pale hakukuwa na uchaguzi, watu wameenda kuwekana. Sisi yule tumemchagua, hakuna mtu sio mwanachama akaingia kwenye kupiga kura. Ndio utofauti kati yetu sisi na wao, ndio kwenye utofauti kati ya busara na kanuni.
Kwa nyinyi mnachokidai ni nini?
Sisi tunahitaji mpira ufuatwe kanuni na sheria basi. Wakifuata kanuni na sheria hakuna shida.
Sasa Nasoro, mnakwenda kucheza dhidi ya Tabora, hamuone kama hili pengine kwa kesi inavyoendelea na bado tena mnazidi kukawia, hamuone kama wao bodi ya ligi pamoja na watu wengineo inaweza ikaenda kutokea dhahama katika mechi zenu zilizobaki, na ile hali kama tayari mkikubali kupewa alama tatu, hamuone ili kama zinaweza zikaenda kupoteza mechi zingine?
Sisi hakuna mtu anaenda kupoteza mechi. Mechi za kushinda au kuna nini, mechi zitakuwa hazina mpango.
Sio mechi hazina mpango, pengine labda hao ambao nyinyi mmewagomea, nikiwa na maana ya bodi ya ligi, hamuone kama wanaweza kwenda kuwatilia vinyongo katika mechi zenu?
Sisi tunapenda zaidi maadui. Labda nikusema Yanga Afrika toka miaka iliondoka inapenda maadui.
Aha.
Si ushaelewa si?
Kuelewa vizuri na
Inapenda maadui. Alafu Yanga Afrika, yaani kanuni namba moja ya Yanga Afrika, hatuna rafiki wa kudumu.
Hakuna?
Ikiwa kudumu.
Rafiki wa kudumu.
Mhm.
Sisi tulishawahi kumfukuza Gulamali na hela yake, aliruka uwanja wa Kaunda. Kipindi hicho Kaunda pale kuna fence.
Kuna fence, yes.
Gulamali aliruka kukimbia. Yanga washagaili. Labda nikwambieni, hii Yanga wamegaili.
Hili?
Yanga wamegaili, na Yanga wakishagaili hawanaga kusubiri na wala hamna kuvumilia. Sisi tunapenda hiyo bodi ya ligi wakaongea na timu zingine zitukamie.
Eh?
Sisi tunapenda waongee na hizo timu zingine zitukamie.
Bodi ya ligi ndio wanaotangaza mwamuzi wakati.
Si
Bodi ya ligi ndio wanaoteua marezmeni pamoja na kamisa wa mchezo. Hili pengine kwa upande wenu hamuoni kama mnaweza mkaenda kuletewa hujuma kwenye hivyo vilabu ambavyo mnakwenda kukutana nao, lihali mmebakiwa na timu kama ya Azam, hamuogopi kama kwenda kucheza mnaweza mkwenda kupoteza mchezo mwingine? Mnaishi mnaofuata dhidi ya Tabora, bado mko tena dhidi ya Singida Black Stars. Hili kwa upande wenu limekaaje kwa swala la waamuzi? Kwa sababu wao nyinyi mmechokoza mahakama ambayo wao ndio huwa itoa taarifa ya kwamba muende kucheza na timu fulani.
nisikilize nikusimulie. Ukiwa na timu ya quality uogopi chochote kile.
Kweli kabisa.
Sisi tuna quality ya wachezaji, huwezi kufananisha na timu yoyote ile. Kipindi Tabora na Azam wanatufunga si wachezaji wetu. Miguel Gamondi alikuwa hawaweki kambini, watu wanaenda kulewa.
Mhm.
Si ushanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa hivi wachezaji wapo kambini wana quality. Hachezeshe refa yoyote. Labda nikwambie, achezeshe refa yoyote yule.
Mhm.
Refa hawezi kukataa magoli bora.
Eh?
Refa hawezi kukataa magoli bora. Unafunga quality goli, refa anaenda ukataje? Kuna magoli refa yanamlazimisha, hawezi kukataa. Sisi kama kunyanyaswa na marefa tushanyanyaswa muda mrefu. Si ushaelewa? Si hatuogopi hilo.
Nakuelewa Nasoro, nakuelewa vizuri.
Si ushaelewa? Sisi hatuogopi hilo.
Nakuelewa vizuri.
Sisi tunataka tuchezeshe refa yoyote yule. Si hatuchagui refa.
Bwana, Stand United leo mmewapa dhahama kubwa sana Pengine hii inatosha, inatoa viashiria kwamba gari ndo hivi limewaka, na yeyote atakayekuja mbele yenu tahadhari achukue ya namna gani, haswa anapokwenda kukumbana na klabu kama Young Africans ambayo tayari imekwisha kujeruhiwa na bodi ya ligi.
Labda nikwambie, sio leo, mara ya mwisho nilikuambia, kuna muda mrefu sana nilikuambia, Yanga mechi za kufungwa zishaisha, mechi za kutoa sare Yanga zishakwisha, mechi zimebaki za Yanga za kushinda.
No.
Hakuna timu yoyote inaenda kumzuia Yanga Afrika. Hii kaa nayo na utakuja kunitafuta. Hakuna timu yoyote inaenda kumzuia Yanga Afrika.